Huku tunabonga Kogalo na chances zao hii mwaka 2019-2020 league. Acha tutafute wasee tusikie watasemaje. Eh? Alafu baadaye tuende Lwang'ni Beach. Chamgiwadi tukule samaki. Sema, unaitwa nani mzee?
Poa. Naitwa Caleb.
Caleb. Swali rahisi, Kogalo 2019 season karibu yaanze. Unaonaje, mtashinda tena ama
Hiyo ni kitu iko. Hiyo ni kitu bado iko. Hiyo tu bado tunaingiza.
huoni matimu zimejipanga
Kuna Kogalo bado iko juu.
na venye mme lose players? Kahata ameenda, Tuisenge ameenda, nani?
Tume lose players na players wengine pia wamekuja. Akina Ombija wako. Wako na Ombija ame replace Wisenge definitely.
Ombija wata replace kina Kahata kabisa,
Trust me.
hakuna competition.
Hapo ni kitu iko, hata tutafuti striker. Huyo ni mtu iko ameingia kwa hiyo book.
Coaches
Coaches hapo ndio bado kuna issue kidogo na assistant coach, lakini bado tutatafuta assistant coach, lakini bado tunaona Opei ako sawa.
mnaona ziko kwenda ita affect kidogo.
Kwenda kwa Ziko kiasi, kwa sababu Ziko alikuwa anaelewana na wachezaji kumtaa, lakini sasa bado tutafuta tu assistant coach kama yeye mwingine, lakini wanasaidiana na Hassan Opei.
Kuna Ruma nani anaenda Shakava
Sakava yuko. Hiyo ilikuwa tu ni rumour ya kina Ingwe na hao wengine, lakini Sakava yuko.
aendi. Aya, umeona venye Ingwe wamebuy, unaona kama watarudi ama Ingwe ilikufa?
Ingwe sijaona kama wamebuy kitu ya maana sana, lakini tunataka warudi. Tunajua Ingwe pia wakiwa hapo karibu na sisi ndio competition inakuanga mzuri, lakini bado hawawezi shikana na sisi.
Haya, Kisumu All Stars naona wamepanda.
Yeah.
Sasa wako hapa nyumbani. Sasa wewe una support Kogalo ama uta switch?
Sasa kuna Kiswahili nasemanga simba akikosa nyama hula nyasi. Unajua sasa sisi ni Gor, lakini sasa tuko na Kisumu All Stars. Hiyo ni kama Gor C. Tunakuanga na Sony pale, tulikuwa na Muhoroni Youth ilienda. Sasa kama Gor yuko na in case of Gor yuko ama acheze hiyo siku, All Stars wako.
Sasa wakikuja dabi utasupport gani wewe?
Wakikuja derby tuko na Kogalo the big team.
Wewe una support Kogalo. Haya, na tukiangalia CAF Champions League mnaingianga, mnacheza cheza tu, hamsongi. Unaonaje hii mwaka nini inaweza kufanyika tofauti ndo msonge?
Mimi naona management inakuanga mbaya, lakini bado tuna trust the chief. Although tumesikia anataka kuenda, lakini akienda asipoenda, akienda bado ni sawa tu. Chenye iko ni kwamba sisi tu adjust. Striking ndio inakuanga shida, lakini mimi naona tumeweka trust sana kwa Ombija. Hao wengine wenye atakuwa. This time round I can assure you quarter final tutakanyaga.
Mtakanyaga muingie kwa pesa.
Lazima. Hiyo tutaingia this time round.
Haya, tukiangalia kitu ya mwisho, umesema hakuna competition, lakini ukiangalia timu gani unaona inaweza jaribu hata kusukuma Gor? Last year Bandari ilijaribu kidogo.
Bandari ni Punda Tu. Bandari ni Punda Tu. Bandari bado hawawezi. Wenye bado wanaweza jaribu kidogo ni hawa tu akina Tusker na maybe Sofapaka. And maybe Ingwe wakipull up, lakini bado tunaona tu league bado ni Gor.
Lakini hiyo inasema kuna shida na ball ya Kenya ama shida ni nini? Mbona Gor watashinda miaka 5?
Unaona tukienda hizi tournament za East Africa kama hizi CECAFA na hizi zingine, like saa hizi tuko na Kagame Cup inaendelea. So ukiangalia hizi mpira za East Africa, ukiangalia mpira kiwango ya mpira ya Kenya na zile maybe Tanzania, Uganda au wengine, utaona kama mpira ya Kenya inakuanga juu in terms of vile maclubs zina play huko. So mpira ya Kenya ni iko juu. Chenye iko ni kwamba Gor ndio iko juu sana.
Na sasa hizi timu zingine zinaweza fanya nini ndo zikuje juu?
I don't know, maybe they should go for best players like Gor does. You know, Gor, like this time round, remember tulinunua, kuna mchezaji tulinunua kutoka I think Cameroon, if I'm not wrong. Yenye tulispend like 3 million in one player. So they should go out, fish out money, the race. You know, when you want to achieve something, you must race.
Must risk, yeah.
Yeah, so we, us Gor, we raise money for these players.
But sasa unasema sponsorship basi ndo shida Kenya ama?
Yes.
Gor wako na pesa, SportPesa imewapatia pesa.
Unajua saizi SportPesa sasa wako cheki, hatuko sure na SportPesa. But si Gor si hakuangi mambo na pesa. Gor ni fan base. Unaweza kumbuka hata kuna time hapo tukishinda ligi ya 2015-16 na kina Olunga hatukuwa na SportPesa. Lakini sisi tulikuwa tunaenda kwa kiwanja pale tunatoa 100 yetu, 200 yetu. Sisi watu walikuwa wanaenda kwa kiwanja, kiwanja inajaa, pesa inakuwa, alafu unapata tena kuna mawelwisha within Gor, watu wanajitolea, wana support team. So hii kitu ni mambo na mafan base ndio ina Yeah.
Inasaidia. Asante sana.
Yeah.
Nashukuru.